Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miongozo yake na namna ambavyo akipambana kutafuta masoko. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ni Waziri wa Kilimo na viongozi wetu wote basi wa serikali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Jitihada zao zimesaidia sana kufika hapa ambapo tumeweza kufika siku ya leo. Na mmeona wakulima, mimi nataka niongee jambo moja tu. Mmeona siku ya leo. Na labda kwanza kabla sijasahau, hizi bei ambazo tofauti na misimu mingine ambayo imepita, bei ambayo ilikuwa inatamkwa kwenye minada, mkulima ilikuwa inakuwa na makato, si ndio? Sasa hivi makato yako kwa mnunuzi. Ina maana bei hii mtakato yale makato machache tu ambayo ni makubaliano yenu nyie wakulima na ngazi za mamlaka katika mamlaka za wilaya na mikoa, lakini ile makato mengine yote yale ya bodi ya korosho, chama kikuu, sijui halmashauri, TARI, hamlipi nyie, wanalipa nani? Mnunuzi. Maana yake bei mnazoziona hapa, makato hayo mnayokubaliana ndio mtakatwa ni kiasi kidogo sana. Sehemu kubwa ya hela itakwenda kwa nani? Kwa mkulima. Kwa hiyo tuna mwaka huu ni mwaka wa mafanikio.
Haya ambayo leo tumeyaona, tumesikia kupitia mnada wa leo, ni mapenzi ya Rais Samia. Maana amekuwa akitoa pembejeo bure, wakulima mnapata pembejeo lakini mnazitumia kwa wakati. Hiyo ndiyo mapenzi ya mama. Kwa hiyo tumshukuru sana na turudi kumwambia pia. Lakini pamoja na hayo, yako mambo ambayo ningependa kuyasisitiza. Mpango wa serikali kwamba vyama vyote vya msingi kupitia kwenye vituo vyake ambavyo vinakusanya korosho tutumie mizani za kidijitali. Lakini kwetu Nachingwea vipo vyama vinne vya Namanga, Mitumbati, Marambo na Ngongono bado hawajapata mizani za kidijitali. Kwa hiyo matumaini ya serikali kwamba AMCOS hizo tu ndizo kipindi hichi ambacho tunaendelea kuchangamkia ili mizani za dijitali zifike, wao ndio wataweza kuruhusiwa kutumia zile mizani za mawe. AMCOS nyingine tukija kusikia bado mnatumia mizani za mawe, wewe mwenyekiti, wewe katibu au karani, jisalimishe mwenyewe kwa polisi. Hatutavumilia viongozi ambao si waadilifu, si waaminifu, ambao wanajaribu kutumia mwanya huo kuwalaghai wakulima. Hatutawavumilia.
Kwanza naitwa Ahmad Yusuf Ngalombe, napatikana katika wilaya ya Nachingwea na katika kata ya Nambambo, kijiji cha Mazoezi. Kwa bei hizi kwa kweli, kwanza tunamshukuru mama, juhudi amefanya kubwa na tumeona juhudi yake, na ni bei ambayo ilipotea miaka mingi. Kwa sasa kwa maana kwamba ameturudishia, tunaamini kwa mambo yetu sasa yatakwenda vizuri, kwa maana kwamba bei sio hazikuwepo, lakini zilikuwa haziendani na tuseme na wakati, kwa sababu leo korosho ilikuwa bei ya chini, lakini vifaa ambavyo wewe unataka uvitumie kama mkulima, kama mzazi, kama mwananchi, ilikuwa ni tofauti kubwa. Kwa hiyo maanake ili kupata mahitaji hayo tulilazimika sasa tuuze korosho labda kilo 5 au kilo 4 uweze kupata mahitaji mengine kama sukari na vitu vingine. Lakini kwa hali hii sasa tutaendana na bei zilizopo katika soko, kwamba tutauza sukari tutauza korosho kilo 1 na pia tunaweza tukapata bidhaa zingine za tofauti na korosho. Kwa hiyo kwa ufupi tunamshukuru mama kwa juhudi zake na tumeziona na tunampongeza na tunamtakia kila la heri, jambo hili aendelee nalo ili na sisi sasa tuendelee. Kwa hiyo tunamshukuru.
Kwa jina anaitwa ndugu Nurdin Musa maarufu Mazagazaga, ni mkazi wa Mianzini, ni mwanachama wa chama cha msingi Nambambo AMCOS, nawakilisha wanachama wa Nambambo AMCOS. Kulingana na bei tulizozipata leo, Yaani kwa bei za leo hizi kwamba wakulima tumeridhika na bei, kwa sababu tumeteseka kwa muda wa miaka isiyopungua karibu miaka 5 miaka 6 huko tulikotoka. Korosho ilifika shilingi 2000, 1500, 1200, lakini kwa bei za leo tunamshukuru Mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutafutia masoko akiwa pamoja na Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe. Kulingana na mazingira jinsi yalivyo, tunashukuru. Na pia tunawapa wakulima wenzangu wote, korosho tuweke katika hali ya standard iwe safi.
Naitwa Jaida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali, chama ambacho kinawakilisha wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kama ambavyo mmeshuhudia hivi punde, tumetoka kumaliza mnada wetu wa kwanza wa korosho kwa chama chetu cha Runali na tulikuwa na tani 5028, na kama ambavyo mmeshuhudia bei ya juu ilikuwa ni 4150, ikiwa ni bei kubwa kulinganisha na vyama vya wenzetu. Mafanikio ya bei hii hayakuja kwa ghafla, ila kilichotubeba sana sana ni ubora. Ubora wa korosho zetu uko vizuri sana, hata ukiangalia kwenye zile catalog korosho zetu unasoma outer ni kubwa sana, na outer ndio ina determine bei, na hata kuna maghala yale ambayo kidogo yalikuwa bei ya chini, ukiangalia outer yake kidogo imeshuka. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bei hii, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kutuletea bei ambazo ni za uhakika, bei ambazo ni nzuri sana kwa mkulima. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru kwa kutuondolea makato kwa wakulima. Kiasi hiki cha 4150 mkulima hatakatwa chochote zaidi ya gharama tu zile zake yeye mwenyewe za kusafirisha kutoka kwenye mkosi yake kwenda kwenye ghala kubwa. Lakini kama kutakuwa labda na makato mengine ya serikali za halmashauri za wilaya au za mkoa, ila kwa bei hizi mkulima hakatwi chochote. Rai yangu kwa wakulima wote ni kwamba tuendelee kuboresha, tuendelee kudumisha ubora wa korosho, hasa wakulima wetu wa Runali. Mtashuhudia bei yetu kidogo imekuwa juu kuliko ukilinganisha na maeneo mengine. Hii ni kutokana na ubora wetu. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha na kudumisha ubora wa korosho zetu. Tuhakikishe tumepeleka korosho ambayo imekauka ghalani, lakini tusichanganye korosho na takataka nyingine, mawe, upupu, ambazo hizi ndio zinaenda kushusha ubora wa korosho.